Ziwa Victoria, hazina kubwa ya Afrika Mashariki. Ziwa Victoria ni ziwa kubwa zaidi barani Afrika na moja ya maziwa muhimu zaidi duniani. Linapatikana katika eneo la Afrika Mashariki na linapakana na nchi tatu, yani Tanzania, Uganda na Kenya. Kwa ukubwa wa takriban kilomita za mraba 69,000, Ziwa Victoria ndilo ziwa kubwa zaidi la kitropiki duniani na chanzo muhimu cha maji ya mto Nile. Explore, discover, connect, safari beyond boundaries with Connect Safari Africa Limited. Tunakupeleka kwenye uzoefu wa kipekee wa safari, utalii, usafiri na huduma za kifedha kwa ubora wa hali ya juu. Wildlife experiences, tailor-made tours, air ticketing services, hotel and lodge bookings, car hire services, banking and mobile transactions, government payments GEPG and bills payment. Tunahudumia safari za ndege kupitia Air Tanzania, Precision Air, Flight Link na Auric Air. Location tunapatikana Dar es Salaam, Mwanza na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0796 0796 143 443 au 0716 385 475. Karibu tusafiri pamoja na kugundua uzuri wa Afrika. Kabla ya kuwasili kwa wazungu, jamii za wenyeji zilikuwa zikiishi kando kando ya ziwa hili, zilikuwa tayari zinalitumia kwa uvuvi, usafiri na shughuli nyingine za kiuchumi. Mnamo mwaka 1858, mpelelezi wa Kiingereza John Hanning Speke alifika katika ziwa hili akiwa katika harakati za kutafuta chanzo cha mto Nile. Aliliita Victoria kwa heshima ya Malkia Victoria wa Uingereza. Kwa karne nyingi, Ziwa Victoria limekuwa kitovu cha ustaarabu, biashara na mawasiliano kati ya jamii mbalimbali za Afrika Mashariki. Miji mingi mikubwa imeendelea kukua kando kando ya ziwa hili kutokana na umuhimu wake wa kiuchumi na kijamii. Ziwa Victoria liko katika nyanda za juu za Afrika Mashariki, kati ya bonde la Ufa la Mashariki na la Magharibi. Ingawa ni kubwa sana kwa eneo la uso wake, si ziwa lenye kina kirefu sana. Kina chake cha juu ni takriban mita 82 tu. Takriban asilimia 49 ya ziwa hili iko ndani ya Tanzania, asilimia 45 ndani ya Uganda na asilimia 6 ndani ya Kenya. Miongoni mwa visiwa vilivyopo ndani ya ziwa hili ni kisiwa cha Ukerewe ambacho ni kisiwa kikubwa zaidi katika ziwa hilo, pamoja na visiwa vya Ssese nchini Uganda. Mto mkubwa zaidi unaolipelekea maji ziwa hili Victoria ni mto Kagera. Maji mengi ya ziwa Victoria pia hutokana na mvua zinazonyesha moja kwa moja ndani ya ziwa. Maji ya ziwa hutoka kupitia Victoria Nile kuelekea mto Nile. Ziwa Victoria ni uti wa mgongo wa uchumi wa mamilioni ya watu wanaoishi katika ukanda wake. Uvuvi ndio shughuli kuu inayowapatia kipato wakazi wengi. Samaki aina ya sato, yani tilapia, sangara na dagaa ni miongoni mwa samaki wanaovuliwa kwa wingi na kuuzwa ndani na nje ya nchi. Mbali na uvuvi, ziwa hili linachangia katika yafuatayo: usafiri wa majini kati ya nchi jirani, utalii na shughuli za mapumziko, upatikanaji wa maji kwa matumizi ya nyumbani na viwandani, kilimo kupitia hali nzuri ya hewa inayotokana na upepo wa ziwa, uzalishaji wa umeme kupitia mifumo inayohusiana na mto Nile. Kwa Tanzania, miji kama Mwanza, Bukoba na Musoma imeendelea kukua kwa kasi kutokana na shughuli zinazotegemea Ziwa Victoria. Ziwa Victoria lina mojawapo ya mifumo tajiri zaidi ya viumbe hai katika maji baridi duniani. Lina mamia ya aina za samaki, hasa familia ya samaki wanaojulikana kama cichlids, wengi wao wakipatikana katika ziwa hili pekee. Mbali na samaki, mazingira ya ziwa yana viboko, mamba, ndege wa aina mbalimbali, mimea ya majini, viumbe wengine wanaotegemea mazingira ya maji. Licha ya umuhimu wake mkubwa, Ziwa Victoria linakabiliwa na changamoto nyingi za kimazingira. Miongoni mwa changamoto hizo ni maji taka kutoka viwandani, majumbani na mashambani Huingia ziwani na kuathiri ubora wa maji pamoja na afya ya viumbe hai. Kuongezeka kwa mahitaji ya samaki kumesababisha uvuvi usiodhibitiwa katika baadhi ya maeneo, jambo linalotishia rasilimali za samaki. Mmea unaojulikana kama gugumaji uliwahi kuenea kwa kasi katika sehemu mbalimbali za ziwa na kuathiri usafiri wa majini, uvuvi na mazingira ya viumbe hai wa majini. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza kuathiri kiwango cha maji, mifumo ya mvua na maisha ya watu wanaotegemea ziwa. Ziwa Victoria ni kivutio kikubwa cha utalii. Wageni huvutiwa na mandhari yake ya kuvutia, visiwa mbalimbali, fukwe za asili pamoja na tamaduni za jamii zinazoishi kando kando ya ziwa. Kisiwa cha Ukerewe ni mojawapo ya maeneo maarufu ya utalii nchini Tanzania. Watalii pia hupata fursa ya kufanya safari za boti, kuvua samaki, kutazama ndege, kujifunza historia na tamaduni za wenyeji. Ziwa Victoria ni zaidi ya ziwa la kawaida. Ni hazina ya kiuchumi, kijamii, kiikolojia na kihistoria kwa Afrika Mashariki. Linatoa ajira kwa mamilioni ya watu, lina mchango mkubwa katika usalama wa chakula, usafiri, utalii na uhifadhi wa mazingira. Hata hivyo, ili manufaa yake yaendelee kupatikana kwa vizazi vijavyo, kuna haja ya kulinda mazingira yake dhidi ya uchafuzi, uvuvi haramu na uharibifu mwingine wa rasilimali zake. Kwa kufanya hivyo, Ziwa Victoria litaendelea kuwa chanzo cha maisha, maendeleo na fahari ya Afrika kwa miaka mingi.